Naam, tuko saa 12 saa za Afrika ya Kati jioni, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki. Ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ilikuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Ndugu zangu, fanya hivi. Unajua kwamba tunatakiwa tushirikiane kwa pamoja. Nyinyi wote ni ndugu zangu na ndugu yenu hapa anawapenda sana, na ndugu yenu pia anasema tushirikiane. Unapokuwa unaangalia video zetu jamani, angalia zote mwanzo mpaka mwisho, sababu hii inatupa nguvu na pia unakuwa unasikiliza mambo yote, hautapitwa na kitu kuliko ile kusikia vipande vipande, inakuwa sio poa. Kwa hiyo tusikize wananchi wana mitazamo gani, lakini big up kwa wote ambao mko mnatusikiliza duniani kote, mpo wengi sana, mpo wengi sana, lakini kwa wale wachache ambao wanawakilisha Dieudonné Butoto, Eshide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Asani Ramadhan, Asokolo Ayeba, ndugu jamaa na marafiki wote, da Irene, da Feza, da Letesha, Mama Kiza na wengine wengine wote ambao mnatusikiliza, tunashukuru sana, na tusikie wananchi wana mitazamo gani.
Na kingine bwana Rajabu, kingine ni hiki. Mimi nataka kusema kama bwana Amuri Yakutumba ni mzee wetu, ni mkongomani halisi de pere de mere, kama anakula ile milioni 7 na mpige mtusi, anakosea nani? Ni fedha za Kongo ziko narudia. Ile 65 millions de dollars nendaka Rwanda chaque le mois, ile yenye Kanambe anaanza kupelekea kwa Kagame ili ajenge nchi yao. Sasa shibe yenyewe makuta yetu ya kurudia ile inaanza rudia. Mimi njo Amuri Yakutumba takula na mimi nabapiga kipigo kitakatifu cha kuwasadikia ke bwana, huyu mtu hana mtu akucheza naye. Ni kupanga majeshi yote, twendeni sasa. Ile 7 millions papa ni franga ya Mkongo bwana Rajabu, ni lazima ikuliwe na Wakongomani. Ule ndugu yetu mzalendo mwenye kokotea Maniema alitumia makuta ni kote za Kindu, kani kote za Kindu. Bado mtumia makuta ngapi? Aliweka hayo hadharani hivi. Anangara makuta anatumia juu tupane njia bakahoko wapite. Baende wapi? Bakie mbudongo bote sisi tukimbilia wapi? Ule bwana alikula makuta na akamwambia mkuye ndapika. Na iko na wapiga toujours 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 toujours. Bwana ndugu yangu Rajabu, bachezo habari, Amuri Yakutumba hawezi sede mboka yetu yende kwa kahoko hata siku hata moya. Hawezi Yakutumba ni baba na mama de pere de mere. Hawezi ntikele bumbafu na buelewele bwa Kagame aitiki aseme aingize bakahoko ba meno mirefu sa makirda bakie Mkongo. Haiwezekani ndugu yangu Rajabu. Ile msahabu. Ile franga anapasha kuzikula na kuba ile siku balileta kucha anapanga basoda kila mtu kalo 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 kwa san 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 ingine yote ingetabaki hata aipatia hata ba maskini. Amuri ya Kutumba anyoroshe minani anyoroshe masukule mabunduki atake nabo mbasa na ndugu yangu Rajabu. Ile haina la mbula kuzida hakuna mkongomani ashakula faranga ya adui asia mpe njia, hakuna. Ni kuwapiga na kupigwa, kupiga kupigililia.
Habari za mchana huko Buraza Kabonga. Kwa kweli hii mambo hatutasema kama ni ya maajabu, lakini tutayaona tu ni ya kawaida.
Kwa
Kweli hii habari ya kusema se William alikula pesa za M23 niliona kale sengi kwa information ya kaka moya anaitwa New Congo, ilikuwa Lesengi, alisema kama alisikia ase William Yakutumba alikula pesa za M23, na mimi nikaandika komantere kwake nikasema hiyo yote ni uongo, na nikasikia huyo mshenzi mwenye alikuwa anaongea hapo ku TV ya New Congo app kisi iko anasema ase yeye ni mkubwa wa akajitia se ni mkubwa wa wazalendo.
up
Mimi nikasema we mshenzi, we ni M23, usichafue jina ya wazalendo na usimchafue William Yakutumba. Mi nilisikiaka hiyo information lakini sikujali, niliona kama ni bongo. Papa, unajua gisi Munyarwanda anasemaka uongo, yaani historia yabo tu ni ya uongo, uuaji, mabaya yote. Wanataka wamharibishie William Yakutumba kusudi wazalendo wamuchukie, watoke hata wakumpiga masasi, asi anakuwa adui na sio adui. Hiyo yote ni uongo mtupu, hatutakubali na hatukubali na hatukubali.
Hiyo tunaitupilia mbali kabisa, ni uongo mtupu. Asante sana Bwana Rajabu.
Jambo bwana Akili Kabonga, jambo na kuraje kwa mariaje. Bwana Akili Kabonga, sijue kama ule guverneri anataka nini kule Burundi kwenye ile bile bifaa wala ile msaada itatokea Burundi, sio hakuna kwenye msaada, hakuna msaada yenye tuwezi tafutia Burundi. Inji zote zinafata Kongo, inji zote zinafata Kongo. Barundi leo hatuwezi kusema nilikukwambiaka, nilikuwa na Kalemie nikaona kabiliko naingiza Warundi wa soda wa mingi kabila iko na waingiza Kabimba kule kwezina yake ya sima kule Kabimba. Barundi balikuwa naingia tele mpaka bakazingira katie moya banaita Kichanga mule mule mukalemi Kalemie centre, mpaka bikaleta fujo. Kwa nini Barundi banakia zingira ile kartie Kichanga benye ayo biko nafukuzwa kama nyama? Ule guverneri kwa nini hawezi toa ile chakula kubaanga benye biko fasi ya vita na pali pengine pali mule musantre Muvira mwenye batu biko nategemea kama njo kitumaini ya Sud Kivu kwa leo, kisha kuwa naleta vurugu vurugu vurugu. Ile yote ni kutokana kwa sababu bazalendo balienda sinzia. Mkufika Uvira, kila mzalendo mwenye alikuwa munjia akifika Uvira anasema mimi nakia pigana sana. Fika Uvira anaikala kitako kimya kila fasi yoyote, njo probleme yenye iko natokea na ajali za mingi zitatokea mule Muvira kwa sababu bazalendo biko bengi mule na biko nafata batobole. Njo maana bale benye bawesha uziwa biko mule mule Muvira.
Jambo jambo, Papa Rajabu, ninashukuru rafiki yangu kusikia tena sauti yako ya mchana duzero kiturushia matangazo. Nasema asante, Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki ndugu yangu. Kuna neno moja ambalo ninatafuta kusema juu ya strateji za mtusi. Mi sijue wakongomani wanakufa nini ndugu yangu, sijui. Nami ni mkongomani, nami naipenda Kongo, nami ni mzalendo ambaye ninapendelea kusemea Kongo katika kunena, lakini ninapojiuliza ni nani mwenye aliloga mkongomani kiasi mpaka kuwe na akili yenye haielewekaki? Mi najiulizaka sana. Kuna sehemu ambayo ninazoea kukaa, niko najiuliza, eske kwetu vraiment hakutapatikanaka mtu ambaye anaweza kuaminika, ambaye watu wanaweza kusadiki ya kwamba huyu ni mkongomani halisi ambaye hana michanganyiko, ambaye anaweza kuchukua aibu ya nchi kusudi aipatie heshima katika usemi. Unajua, nguvu ya mtu iko mkusema na udhaifu wa mtu uko mkusema. Nataka kusema nini? Nataka kusema juu ya wandugu zetu ambao wamekuwa na zoezi, wanasema vitu sawa batu benyi bichwa vilishakatiwa sawa, hakili haziko. Cha kushangaza unakutana mtu ni licencié, ni graduat, ni diplômé, lakini vitu vyenye kwa nasema kumitandao unajiuliza ni mtu kama ni mtu gani? Kama vraiment, Mungu atusaidie, Mungu atusaidie sana. Ndiyo, sie hatuwezi kuamini mtu kama Mungu, hapana. Sie tunayemwamini zaidi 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 yulu ya vyote ni Mungu aliye mbinguni, sababu tuko vyombo ya Mungu. Kila mwanadamu ni chombo cha Mungu, chombo chake anatumanipile gisi anavyotaka, lakini Pamoja na kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu, Mungu ana watu ambao anasible. Kila taifa iko na wao, Mungu anasible kuwa ili taifa ijapokuwa pamoja na madhaifu ya wengine, hili taifa lina msimamo wake. Sasa sisi haiko kusifia aseme Babembe njo ba mzuri zaidi, njo nabo vile vile muko batretre benyi banaweza kuuzisha nchi, lakini pamoja na ile tu Mubembe iko na msimamo, iko na msimamo. Akikatala anakatalaka na akikubali anakubali. Ile kitu mimi naijua, sababu mimi nimeishi na Babembe Kalemie, nimeishi nabo pale Mapanda, nimeishi nabo pale Misisi, mimi nabajua. Ngambo ya Lulimba pale nimeishi na Babembe, mimi nabajua, bana msimamo. Kama bangelisema mtu mwingine habangelisema Yakutumba. Yakutumba ndio banaweza mpatia franga, lakini kusema apewe franga juu ya kutoa watu awapane, siamini ile neno ndugu yangu, siamini ile neno. Na ule mtu mwenye kwa anasema ile maneno ya kwamba Yakutumba amepewa franga, nilifuata ku radio zingine, na mtu mwingine naye iko anasema kama ile neno haiwezi kuwa. Journaliste mwingine alikuwa anasema hivi, na kama anaweza zipewa, anaweza zipewa, lakini atazigabulia jeshi lake. Ilifuata ule baba naye. Lakini sasa Kongomani, tutoshe ujinga, tuwe na akili timamu, na wakati unapoingia kwenye mitandao, tuwe la kusema litakuwa na mwelekeo gani, litajenga watu gani. Kama vile niko nasikia watu wanasema Chichi aseme yawezekana naye ni mtu wa M23, njo mara amekatala kupigana, sijue njo mara amekatala kufanya nini. Mimi nashangala, mimi nasema kweli Mungu we, tutaamini nani? Tutasadiki mtu gani katika nchi yetu? Vraiment Wakongomani tuko na shida sana, tuko na shida, hatujaelewa mtusi weza kukutumikisha, anakutumikisha, anakutumikisha na anakufanya kuwa rafiki na anapanga kukuua nyuma ya miaka 20. Sie tunabajua atomuoweye hana urafiki na mtu ambaye iko bantu, hana urafiki hata kupatia mwanamke, na wanapatiaka mtu mwanamke, ule mwanamke banamuetilize mpaka siku kama wanataka kukuua ule mwanamke njo batautilize mpaka banakuua. Njo vile sie tunabaelewa sana, sie tunabaelewa, lakini hii jambo moja ya kusema Yakutumba amepokea pesa wala anaweza kupokea pesa, ile haipo na haitakuwaka. Hatujamuwekea matumaini kama Mungu, hapana.
Naam, hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii. Mengine tukutane majira ya saa 4 ambako tutasikiliza mambo makubwa, maushuhuda makubwa hiyo saa 4.